Na nduru na makofi. Ni fire si fire? Ni fire si fire?
Aya, asanteni sana. Watu wa Meru hamjambo? Mogeni, mogeni kairi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hewani nione hivi watu wa Meru. Asanteni sana, tafadhali tuketi chini. Kwanza mimi nataka nimshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi tufike hapa siku ya leo. Baba wetu Askofu Njuguna na maaskofu wale wengine wote, ndugu wananchi wa hapa Meru na hapa Igembe na sehemu hii ya Kathelwa, mimi nataka niseme asante sana kwa kutukaribisha hapa leo. Wacha nichukue nafasi hii tena nirudie niseme asanteni sana kwa kura zenu, kwa maombi yenu, kwa ushirika wenu na kwa kutuunga mkono ili tuweze kutekeleza majukumu mliotupatia tukiongoza serikali ya taifa letu la Kenya. Leo mimi nimefika hapa kwa mwaliko wa kanisa letu la AIPCA, na tumekuja hapa ili kukamilisha kanisa ambayo mlianzisha. Tumekuja hapa kwa sababu kwanza sisi ni Wakristo, na kwa sababu sisi ni Wakristo tuko na majukumu tumepatiwa na Biblia ya kujenga na kueneza neno la Mungu. Na kwa hivyo nimekuja hapa kuungana na nyinyi katika ujenzi wa kanisa lenu la AIPCA hapa Kathelwa. Na watu wa AIPCA, ni vile tu mimi sina membership card, lakini mimi ni mshirika mkubwa sana wa AIPCA. Tumekuwa marafiki kwa muda mrefu. Kanisa letu hii tuliiokoa kwenye mahali ambapo kulikuwa na matofauti mengi na shida nyingi. Mungu ametujalia leo tuko na kanisa imesimama imara. Na mimi nataka niwaambie watu wa AIPCA pongezi, Mungu awajalie, muendeshe neno la Mungu na mtusaidie kujenga taifa letu la Kenya. Vile mumesema, vile vile tuko na shule ya theolojia. Hawa ndugu zangu wa AIPCA waliniambia tujenge pamoja na nyinyi. Hiyo mahali tunajenga pamoja, na mimi naamini Mungu atatujalia tuikamilishe. Pia leo tumekuja hapa kwa mambo ya ujenzi wa kanisa, lakini kabla sijafanya kazi hiyo ambayo mlituleta hapa kufanya ya kanisa, wacha niseme mambo mawili matatu ya kuhusu Meru kwa sababu ya mambo ya maendeleo ya sehemu hii. Mlinitembelea juzi baadhi yenu na tulikubaliana mambo kadhaa. Kati ya mambo ambayo tulikubaliana na nyinyi ni mambo ya barabara za hapa Meru. Ni kweli ama si kweli? Kwanza tulikubaliana ile Nithi Bridge ambayo imetusumbua karibu miaka 20 inaua watu. Tumesema hiyo Nithi Bridge tuirekebishe, tuinyoroshe, ndio iwache kuwa ni mahali ya maafa. Na mimi nataka niwaambie tumemaliza kandarasi, tumepatia nyinyi bilioni 7 ya kutengeneza hiyo daraja iwe sawa sawa. Na mambo ya maafa pale na watu kupoteza maisha yatakoma, kwa sababu we want to straighten that Nithi Bridge so that it stops being a trap where citizens lose lives and we get a lot of accidents. Vile vile tulikubaliana na nyinyi barabara nyingi za hapa Meru, na tayari katika budget yetu tumewaongezea pesa bilioni 2 ya kusukuma hizo barabara zenu. Kati ya hizo barabara ni barabara yenu ambayo mnaita Kore. Hii Kore nasikia imeleta kisirani hapa sana. Hiyo barabara inatoka Kiengu kwenda mpaka Ndambiro, si ndio?
Mpaka Kanjo. Hiyo barabara nimekubaliana na huyu Kili. Huyu Kili amenisumbua sana. Ameniambia nisipotengeneza hiyo barabara ako hatarini. Si ndio? Sasa sikizeni watu wa hapa Igembe Central. Hiyo barabara Tuesday, yani baada ya kesho Monday, Tuesday tunaweka kutangaza kandarasi ya kujenga hiyo barabara yenu, ndio tutimize ahadi yetu, ahadi ya mbunge wenu na ahadi yangu kwenu. Kwa hivyo mtaifuatilia, kwa sababu kati ya zile barabara nyingi mumesikia viongozi wenu wakisema hapa, za Mikinduri, za sehemu zile zingine zote tumeipangia, tumeweka barabara, tumeweka pesa. Na nyinyi mnajua hizo barabara zilichelewa kidogo kwa sababu ilinibidi nirekebishe kwanza mambo ya uchumi ya Kenya. Pale 2022 tulikuwa na matatizo makubwa, madeni yalikuwa yametukabili, uchumi yetu ilikuwa inatembea kwa magoti. Sasa tumerekebisha uchumi, tumeleta inflation chini, tumeinua ile reserves yetu ya madola, tumehakikisha ya kwamba hata ile foreign exchange imerudi chini, na sasa tunaweza kushughulika na mambo ya kuendesha taifa letu la Kenya. Zile barabara zote zilikuwa zimekwama Kenya mzima, tumetoa sasa pesa 170 billion ya kurudisha wanakandarasi wote, ndio tuweze kusukuma mambo mbele. Na mimi nataka niwaambie watu wa Meru vile nawaambia watu wa Kenya, now we have a plan that is funded on matters ya mambo ya barabara kwa miaka miwili ijayo, kwa sababu tunataka tuhakikishe barabara zetu zinapitika, ndio wananchi waweze kusafiri, tuweze kufikisha mazao yetu sokoni, tuzalishe uchumi, ndio tuweze kupunguza umaskini katika taifa letu la Kenya. Tunaelewana watu wa Meru? Vile vile, kwa sababu mmesikia gavana wetu hapa akisema tuko na cities 5 Kenya. City ya mwisho ama mji wa mwisho kufanywa city ilikuwa ni mji wa Eldoret. Ile city ambayo inafuata ni city ya Meru. Mnanielewa? Ile city ambayo inafuata ni Meru City. Na ili tuwe na Meru City, nimeambia gavana na bunge la Meru wafanye mambo, na mimi nitafanya maneno, si ndio? Na kati ya maneno lazima nifanye ili Meru ipate city status, ni kuhakikisha kwamba tunajenga barabara ya kutosha pale Meru Town. Tayari serikali ya Kenya tumetoa zaidi ya bilioni 5 na ndugu zetu wa World Bank, kilomita 17 including bypass ya pale Meru Town. Tunangojea mambo madogo na World Bank ndio tuweze kuja kutengeneza hiyo barabara pale Meru ikae sawa sawa, ndio iwe city ya 6 ya Jamhuri ya Kenya. Vile vile mumesikia vile imesemekana hapa, ili pale kuwe na city ya sawa sawa lazima tujenge soko ya kisasa, na ndio sababu hiyo tumewapatia milioni 800 kujenga soko pale Gakoromone, na tuhakikisha kwamba Meru hiyo inasimama vizuri, ndio tuweze kuwa na city pale. Na kwa sababu city inakuja Meru, mimi pia najipanga kuwe na State House hapo Meru. Ala, kwani mnafikiri kutakuwa na city hapo na mimi nichelewe? Si lazima niwe hapo karibu? Si mmesikia hawa viongozi wanasema nikuja hapa siku 3? Nyinyi mnataka nikuje siku 3 nilale kwa hoteli? Si nitafute nyumba ya kulala hapo? Sasa nimeambia watu yangu kabla ya Disemba kuwe na State Lodge hapa Meru, mahali ambayo sasa tutakuja tupange mambo ya eneo hii yote, Meru, Tharaka Nithi, Isiolo, hii dunia yote hii, mimi nitakuwa nakaa hapa nipange mambo yenu. Tumekwisha kubaliana?
Na barabara zile zingine zote, I just want to assure you we are on target to make sure that hizo barabara tunazishughulikia. Vile vile tuko na miradi mingine ambayo inaendelea katika kaunti yenu hii ya Meru. Nikiweka pesa ambayo tunatumia Meru hii ya barabara ni karibu sasa kwa mpango yetu karibu bilioni 20 ambazo ziko katika mpango ya barabara ya hapa Meru. Ile kazi ambayo nataka niwaeleze tena, hawa viongozi wamesema mbali na soko ya Gakoromone, tuko na soko yenu hapa Kangeta, na tuko na soko ingine 17 tunajenga hapa Meru County. Hakujajengwa masoko kiasi ya zile tunajenga leo hapa Meru County. Na tunajenga hizo soko kwa sababu tunataka kina mama mboga na wafanyabiashara wafanye kazi mahali kuna maji, stima, heshima, hygiene, ndio na pia nyinyi kama wananchi wa sehemu hii muweze kupata mahali ya kupeleka mazao yenu ya shambani, na tuweze kuuza, tuweze kuwa na chakula na tuweze kufanya biashara, ndio hii Meru iinuke. Watu wa Meru tunaelewana? Hizo soko 17 tayari zimeanza. Mumesikia Mikinduri tunajenga, mumesikia Kianjai tunajenga, mnasikia tunajenga hapa, tunajenga Maua. Mimi nilikuja kuanzisha hiyo ya Maua. Mimi nitakuja sasa kuanzisha ile ingine ya Igembe North. Kuna soko mbili kubwa tumejenga pale, tumewapatia zaidi ya milioni 700. Huyu Mheshimiwa Julius Taitumu anajua, na zile zingine zote zinaendelea hapa Meru. Vile vile tulikubaliana na nyinyi mambo ya affordable housing. Hiyo program ya affordable housing hapa Meru tuko na nyumba 2,000 inaendelea kujengwa saa hizi, na tunataka tuwapatie pesa ya nyumba zingine 8,000. Mimi nataka bwana governor na viongozi wa hapa, ile mahali kitu tumekosa Meru hii ni shamba, mahali ya kujenga affordable housing, kwa sababu tunataka tuhakikisha kwamba wakati Kenya inasonga mbele, Meru isibaki nyuma. Kwa hivyo I want to ask county government, nyinyi MCAs mmesikia, we need land so that we can build more housing units in Meru County. Nyinyi mnaona vile sehemu zingine za Kenya zinasonga mbele. Nyinyi mnaona ile manyumba tumeanza hapa, zingine ziko 60%, zingine ziko 50%. Tunaendelea kwa sababu tumeamua hii Kenya, hatutaki Kenya ichelewe tena. Kenya imechelewa miaka nyingi. Safari hii we want to move like other nations. Tuweze kuwa na makazi ya sawasawa, tutoe wananchi kutoka slums, tuhakikisha kwamba Kenya inasonga mbele. Kwa hivyo county government ya Meru, wabunge wetu wa Meru, we want to work with you, identify land parcels so that we can do more affordable housing, kwa sababu tulikuwa tumeweka budget ya 23 billion ya Meru County. Sasa tumetumika bilioni 11, imebaki bilioni 12. Hiyo bilioni 12 ni pesa yenu, lakini mahali ya kujenga ndio tumekosa. So we want to work with you, na mimi nataka niwaulize nikiwa hapa Meru ili hiyo kazi iweze kusonga mbele. Vile vile kwa maneno ya elimu, nyinyi mnaelewa ya kwamba tulikubaliana ya kwamba elimu ndio empowerment, ndio kazi ambayo inatuletea usawa katika taifa letu, na hatutaki mtoto wa Kenya hata awe anatoka jamii aina gani akose nafasi ya kusoma. Na ndio sababu hiyo tumefanya mambo matatu in the last 3 years. Tumeajiri waalimu, kufikia Januari watakuwa waalimu 100,000, 100,000 teachers. Tuhakikisha kwamba kila mtoto akienda shuleni anakutana na mwalimu. Jambo la pili, tumejenga madarasa 23,000 kwa sababu tunataka kila mtoto awe pale shuleni na apate masomo ikiendelea sawa sawa. Na jambo la tatu, tumepanga pia mambo ya university education na mambo ya TVET, na ndio sababu hiyo tumepunguza by between 15 and 40% ile pesa ambayo wazazi walikuwa wanalipa kule university, tuteremshe ikuje chini, kwa Kwa sababu tunataka kila mtoto wa Kenya asikose nafasi ya kusoma kwa sababu mzazi wake hana uwezo. Tunataka kila mtoto apate nafasi ya kusoma, na tumepunguza hata ile pesa ya university kwa watoto wa kutoka jamii maskini, watakuwa wanalipa shilingi 10,000 peke yake kwa term. Inakuja chini hata zaidi ya ile mnalipa kwa secondary school. Nyinyi mnanielewa watu wa Meru? Vile vile mimi nataka niwaeleze ya kwamba kati ya haya mambo yote ambayo tunaendelea nayo, hawa ndugu zangu viongozi wamesema kuhusu mambo ya stima, na mimi niko hapa na PS wangu Bwana Wachira, PS wangu wa mambo ya stima. Hii Meru tumetoa pesa ya serikali shilingi bilioni 2 kuunganisha wananchi 26,000 kwenye huduma ya stima, kwa sababu tunajua bado kuna manyumba nyingi haina stima. Tunaelewana? Na huyu PS wangu ako hapa, hiyo ndio kazi yake nimempatia. Sasa mimi, nyinyi mnanishangaza ati kuna mtu hapa anakuja kukata miti ya stima, eh? Ati kuturudisha nyuma. Huyo mtu pengine amerogwa, kwa sababu haiwezekani wakati tunafanya harakati ya kuunganisha wananchi zaidi, ati kuna mtu hapa amekuja, sijui anatoka wapi, ati anakuja kukata miti ya stima, ati kuweka watu tena kwa giza. Mimi nataka niwaambie hawa watu, kama kuna mtu amefanya hiyo maneno, huyo mtu atakutana na mimi, kwa sababu haiwezekani. Haiwezekani ya kwamba as we tunaongeza wale ambao hawana stima, ati wale wako na stima kuna mwingine anarudisha nyuma. So Bwana Wachira, wewe na waziri wako murekebishe hiyo mambo mara moja. Msiporekebisha, mimi nitarekebisha mwenyewe, na nikirekebisha mwenyewe mtapata cha mtema kuni. Sijui kama tunaelewana jameni, tuko pamoja? Ile kazi mimi nataka iendelee hii Meru ni watu zaidi kupatiwa stima, na tayari tumeweka pesa ya serikali 2 billion shillings for Meru County, na tunataka tuunganishe manyumba zingine 26,000 kwa mambo hiyo ya huduma ya stima, na hiyo kazi lazima iendelee na taratibu hiyo hiyo. Na nimesema mambo ya masomo pia, mumesikia wabunge wetu hapa wakisema mbali na kujenga affordable housing, mbali na kujenga soko 15, 17 mpya hapa Meru, pia tunajenga hostels ya watoto 6,000 hapa Meru County, pale kwa university yetu ya Meru, hapa kwa KMTC, pale kwa TVET, tumeweka kila TVET tumeweka hostels ya watoto wetu, kwa sababu tunataka kuhakikisha ya kwamba watoto wa Kenya hawaishi katika vitongoji ambazo inahatarisha maisha yao. We want to make sure that we give quality accommodation to our students in the university, to our students in TVET, ndio tuhakikisha kwamba hatua hiyo inasonga mbele kama watu wa Kenya. Kwa hivyo ukijumulisha ile pesa tumeweka affordable housing, uongeze pesa tumeweka markets, uongeze pesa tumeweka mambo ya affordable, mambo ya hostels, tumeweka hapa shilingi bilioni 11 na tuko na bilioni nyingine 12 ya kusukuma hiyo mpango, kwa sababu we have a plan ya kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Watu wa Meru tumesikiana jameni? Pia gavana wenu huyu alikuja akaniuliza kwamba hii Meru hospitali iko chini, na nilikubaliana na yeye iko chini, haikai kama referral hospital, na nimekubali na tayari contractor yuko pale. Nimeleta contractor hapo, tumewapatia shilingi bilioni 1 ya kuinua hospitali ya Meru, ile Meru referral iko pale. Awamu ya kwanza ya 500 million nafikiri itakamilika in the next 10 months, alafu ile ingine itafuatilia. Nimesema ifanywe concurrently ndio tuhakikishe hakuna mtu anatoka Meru kwenda Nairobi kwenda kutafuta matibabu.
Matibabu yote ya aina zote imalizike hapa Meru County because that is our commitment to you. Na vile vile tumekubaliana ya kwamba, sikizeni watu wa Meru, mambo ya afya sio starehe ya watu ambao wako na uwezo ama pesa ama kazi. Mambo ya afya, katiba ya Kenya section 43 inasema afya ni haki ya kila Mkenya bila ya kujali ako na kazi ama hana kazi, ako na pesa ama hana pesa, ni haki ya kila Mkenya. Na mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Meru hapa, kwanza niwapongeze. Tayari watu 526,000 wamejiandikisha kwa mpango ya SHA, 526,000, lakini bado wale ambao hawajajiandikisha ni wengi kwa sababu